Wewe Konde Boy fundisha Simba?
Hatutaki siasa. Ngoja.
Konde Boy kocha nini?
Hatutaki siasa.
Konde Boy kocha nini?
Hawa wametumwa kazi. Hatutaki siasa.
Ah, twende sasa.
Anapokuuliza swali, mjibu swali ndugu yangu.
Haya twende. Auliza swali mwandishi wa habari.
Huyu ametumwa kazi.
Twende kazi.
Ukiongea vitu ambavyo havina maana, hii clip anafuta.
Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi.
Tena tukajiuza tu mwingine.
Twende kazi.
Kocha kwa
Baba tayari? Si tayari?
Bwana, kama kawaida, hii ndio unavyoona ni mbungi za watani wa jadi Simba na Yanga kama unavyoona. Bwana, leo tumeona Simba Sports Club mchana huu mmemtambulisha Luis Miquissone. Bwana, watani siku ya mwananchi leo hii unawaambia nini kwanza kutambulishwa kwa Luis Miquissone, baadaye tutaendelea kwenye jambo la.
Bwana, mimi hapa kwanza naomba nisimtaje huyo mtu kwanza. Tumweke pembeni. Naomba interview tusimtaje Luis Miquissone, tumwache pembeni. Tuongelee mengine kwa sababu nikimtaja hiyo hawa watu watamwagika hawa.
Wapi?
Hawa watu watamwagika. Usimtaje Konde Boy hapa.
Kwa nini unaambia hivyo?
Wamekwambia muulize kuhusu kocha. Hawa wanataka kocha, Konde Boy hamtaki. Hawa Konde Boy hamtaki, wanamtaka kocha. Kuhusu Konde Boy achana naye. Utakimbiza hawa sasa, utaharibu mada.
Kocha si ametua leo?
Mada unaiharibu.
Kocha yuko wapi? Hujajibu.
Wanakuuliza kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi?
Kocha yuko wapi? Kocha yuko Brazil.
Anafanya nini?
Ameenda kusomea ukocha.
Bwana, mimi mnamwambia ukweli.
Una nini unakumwambia mtani?
Anisikilize. Huu shehe mimi ni mtani wangu vizuri. Kwanza wiki hiyo wametangaza kibegi cha kwenda mlima Kilimanjaro. Wamechaguana watu ambao wana afya wa Simba wote wakapanda mlima Kilimanjaro. Wameshindwa. Wameenda kumnunua mpanda milima. Apande mlima akaweke kibegi Kilimanjaro. Si ndio? Tulitegemea Kilimanjaro watavaa jezi zile za zilizozinduliwa, watapanda nazo mlima Kilimanjaro wakatambulisha jezi. Wakaambiwa ndugu zetu, mlima na jezi ya Simba haiwezekani. Yanapanda majaketi maplova ya kutoka Canada yenye sufu ndani, si ndio? Wakaambiwa hizo jezi zenu mkazindulie Pekas au mkazindulie kwenye sherehe zozote zile. Aidha siku ya Yanga kama leo walivyozindua jezi yao, wamesubiri jana tu wazindue jezi, leo ni siku ya nini? Ya mwananchi, ndio wamezindua wamevaa. Shehe tangia wiki iliyopita hana jezi, si ndio? Tunakuja pre-season ni wiki tatu. Wiki tatu za pre-season inatakiwa mtani wangu awe na kocha. Mshindo walioupata kocha Robertinho anadai kakimbia timu Uturuki. Hayupo pale Uturuki.
Masiala wewe.
Hayupo shehe.
Bwana mtani umesikia?
Lingine kuna pre-season ya kwenda makundi manne. Kundi la kwanza limeenda, kundi la pili limeondoka, kundi la tatu, kundi la nne. Shehe jana Chama amepanda ndege kaenda kule.
Na ameshafika.
Sasa ninawaambia tukutane Tanga. Wameomba wasikutane na Azam Tanga, tumewakubalia. Tukutane Tanga. Wameomba Singida mnyonge. Singida kwa hali ulionao mtani si mnyonge. Huna kocha. Singida wana kocha wao, wana kocha wa viungo, wana kipa. Leo hii Simba anamtegemea yule kipao namba 4, Salumu sijui Salumu nani yule. Awe kipa wao, hawa wanatafuta lawama hawa. Sisi hawa watakuja kutulalamikia ujue. Wanakutafuta lawama hawa. Leo hii Skudu yupo uwanjani. Mpanda mipira. Ule mziki wa Monson unamjua Monson kajifunza kwa Skudu. Wananitajia hawa leo wana mchezaji wamemtoa nani Azam na anaitwa nani? Nani? Chilunda. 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 Baba, mtani jipange, alafu msio wanasiasa. Hizi jezi mpeni GSM tenda. Kuiga vitu vizuri sio vibaya. GSM wataletea jezi nzuri tu mtavaa, itabaki jezi nyekundu, si hatutovaa jezi yenu. Leo hii uzinduzi wa jezi wanazindua siku ya Yanga. Asante sana mwandishi wa habari. Kumbe wanajua Yanga ni kubwa, ndio maana amezindua jana kuamkia siku ya mwananchi.
Subiri, kakujibu swala la kocha, akakujibu, mbona unataka kuondoka mwananchi?
Tuondoke, anijibu, tuondoke.
Hakujibu. Bwana mjibu swala la kocha, anakuambia kwamba kametoroka Uturuki, ni kweli hiyo?
Kocha kwa taarifa za msingi, sio ziporojo. Kocha mpaka sasa hivi kuna taarifa imetoka na TFF. Nyinyi kama waandishi wa habari mnalijua hilo. Ila tunaongea sababu usema na Uyanga tu kwamba inatakiwa kocha update na afanyeje, update na nini? Kinani chake cha ukocha, si ndio? Hiyo mnaweza ulijua.
Kwa hiyo hajasoma.
Sawa. Lingine kuhusu swala Simba kufundisha sasa hivi.
Amuulize hajasoma amesoma. Muulizeni maswali.
Kuhusu swala Simba kufundisha. Simba sasa hivi hata kama asije kocha, wanichukue mimi hapa. Ni swala tu bwana. Wewe mani kaa pale golini. Kapombe unajua namba yako.
Sawa? Enonga mwenzio hapo huyo. Ngoma kana ba. Yaani sio kwamba weka pale kaa pale basi.
Sasa kumbe Robertinho mmemtaka wa nini wakati
Si basi tu uharibifu wa fedha mo.
Hajasoma yule, ndio maana kaenda shule basi.
Si basi uharibifu wa fedha tu. Ndio mtumie tulia basi wote umeongea. Wote umeongea maliza. Subiri mimi nimalize niongee sasa. Sawa? Tulia hivyo hivyo kwanza. Wewe umetoka kocha. Kocha aje sasa, kocha mimi hapa.
Kwa hivyo wanataka kutishia kwamba bila kocha Simba inaendelea.
Nimekuambia hivi, bila kocha Simba inaendelea. Hata kinichukua mimi hapa sijasomea ukocha. Ni swala kwa panga tu. Baraka kana namba yako. Leo chama usianze, anze fili. Onana kana namba 7. Konde Boy, hatukupange, jipange mwenyewe. Ngoma kana namba 6. Na manane kama Mzamiru. Shida iko wapi hapo?
Brother, huoni kama Simba bila kocha inapotea?
Simba bila kocha inapotea. Kocha gani pote kivipi sasa? Wachezaji kama wale. Yale matikiti yale. Wale wachezaji ambao hawajaachwa. Nisikilize kwanza. Simba ina wachezaji ambaye hawajaachwa. Sio mchezaji aliachwa na Simba unchukue wewe. Ah. Hiyo sio Simba. Simba amechukua mchezaji ambaye anavunjiwa mkataba.
Brother, mbali na Simba kuvunja mikataba na nini, Robertinho ameondoka. Ingetokea Nasreddine Nabi hajapata timu mpaka leo, mngemchukua
Nabi kumchukua kivipi Nabi?
aje kuwa mwalimu wenu?
Mwalimu wetu sisi Nabi cha shirikisho.
Yes. Yeah. Kumbuke Nabi ni kocha mkubwa tayari ana historia yake.
Sisi tumchukui kocha ambaye cha shirikisho. Sisi ndio klabu bingwa.
Kwa hivyo wewe utafikisha Simba klabu bingwa?
Hiyo ya kuuliza hilo. Kwa nini? Hebu jiulize kwanza. Kwa nini Yanga amecheza fainali lakini kumi bora hayupo? Simba saba bora Afrika hii nakwambia. Simba mpaka sasa hivi Super Cup. Anaongea kama alefi.
Brother, tumalize. Yanga bora sio bora msimu huu.
Unasema?
Usajili wa Yanga bora sio bora.
Hao akina Makudubela. Akina Mkude.
Namwambia hivi, hakuna timu ambayo imetisha kama Yanga mwaka huu.
Bahati mbaya hiyo.
Ngoja naongea mimi.
Kunguru kunya binadamu hiyo.
Yanga imetisha kwa sababu Yanga mdogo wangu mwandishi wa habari ilikuwa namba 7, ilikuwa namba 70, 75 kwenye vilabu bora Afrika.
Kunguru kumnya binadamu ni bahati mbaya. Hiyo inatokea mpaka Ulaya.
Leo hii Yanga inatamkwa namba 16 vilabu bora Afrika. Subiri shehe, subiri bwana, naongea mimi. Si ndio?
Una pointi ya msingi.
Subiri, nakuja huko uliko, Haya, tumekuja namba 16 vilabu bora Afrika. Ukidownload unamkuta Yanga ananing'inia namba 16. Ndio maana hata kanuni wamekaa wale marais wa FIFA na CAF wamekaa kwenye fainali ya Yanga pale Uarabuni, wameona bora wabadilishe hizi ratiba, wa shirikisho wabaki shirikisho, wa klabu bingwa wabaki klabu bingwa. Na ndio maana kwa sababu ya Yanga imebadilishwa kanuni. Nakuja kwake tena namwambia hivi, katika vilabu 8 vile vilivyochaguliwa pale juu za kucheza Super Cup, Simba ndio kibonde. Ngoja, ukibonde wake huko hivi, vilabu 8 vyote, ngoja kaka, vilabu vyote 8. Ukimchukua Al Ahly ameshabeba kombe, ukimchukua Mamelodi Sundowns ameshafika nusu fainali, hajabeba kombe brother. Ukimchukua Wydad Casablanca alishawahi kubeba kombe. Ngoja, ukimchukua Mazembe Nglebe Mkongo yule ameshabeba kombe. Ukichukua na timu nyingine zote amefika fainali aiza nusu fainali. Ndugu yangu ajitizame katika zile namba zake anayosema kwamba mimi wa 8. Je, muulize katika mashindano yale ya klabu bingwa aisha kufika nusu fainali au aishafika robo zake 4? Ndio anasema mimi mkubwa. Hakuna mkubwa kwenye robo. Wale wanaume wote waliokutana nao pale nusu fainali, fainali kombe, nusu fainali, fainali kombe, wote wote 7, yeye tu ndo mnyonge. Hata ndugu zangu hawataki kulijua kwamba wao ni wanyonge. Kwenye safari moja lazima awepo na mnyonge mmoja kwenda kujifunza, ndo Simba. Hivi naelewa vizuri eh?
Mbali na kuzungumzia issue nzima ya klabu bingwa, si ndio? Mwisho wa siku tukubali kwamba leo ni mechi ya kimataifa, Kaizer Chiefs na Yanga.
Hilo hamjaliongea.
Unaamini katika ushindi wa leo?
Ushindi wa leo mimi naamini asilimia 100 au 75 tunaenda kupata ushindi, si ndio eh? Kwa sababu gani? Tunaweka kwamba kwa mfano hawa wenzetu hawa Kaizer Chiefs walikuwa na muunganiko takriban mwezi mzima, kama sio miezi miwili, mwezi mzima wana muunganiko wa kikosi chao. Sisi tuna wiki ya kwanza pale Africa Town, si ndio? Tulitafuta First 11 na kocha mpya. Kwa hiyo sisi hata kama leo tukapoteza mechi hii kwa magoli mawili hata moja, mimi nawaambia wana Yanga watulie. Chungu kinachopika.